Kufuatia tukio la ajali ya gari aina ya Toyota Premio lenye namba za usajili T357 DGD ambalo lilitokea barabara ya Afrika Mashariki jijini Arusha na kusababisha vifo vya watu wawili akiwemo mteja aliyekuwa akitaka kununua gari hilo. Dalali aliyekuwa akiuza gari hilo amedai kuwa pona yake katika ajali hiyo ni baada ya mnunuzi kumkatalia kupanda usafiri huo wakati ukijaribiwa. Dalali huyo akizungumza na Gadi TV jijini humo amesema sababu iliyopelekea kukatazwa kupanda gari hilo wakati wa majaribio ni baada ya fundi aliyeletwa na mnunuzi kubainika anafahamiana na mmiliki wa usafiri huo na kuhofiwa kutokana na kufahamiana kwao huenda fundi huyo akashindwa kutoa maoni ya kumpendeza mnunuzi mbele ya muuzaji ambaye anafahamiana naye. Aidha, dalali amesema kutokana na hofu hiyo, yeye pamoja na mmiliki wake walilazimika kusimama mahali ili mnunuzi mtarajiwa na fundi wake wajaribishe gari hilo, lakini zilipopita dakika 25 baada ya jaribio hilo kuanza, walipokea taarifa kuwa wawili hao wamepata ajali na wamefariki dunia. Ikumbukwe kuwa wawili hao walifariki dunia Februari 8 mwaka huu baada ya gari hilo dogo kuligonga lori la mchanga kwa nyuma na kuingia uvunguni mwa lori hilo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Mimi ni mfanyabiashara, nafahamika kwa majina ya Mangi Quality Car. Walikuja wateja ofisini wakihitaji gari aina ya Premio. Kwa gari hilo lilikuwa limetoka na mtu na alikuwa na shughuli zake maeneo ya bypass. So ikabidi tumfuate hayo maeneo ya bypass. Mteja alipofika eneo la gari lilipokuwepo, walikagua gari wakiwa yeye na fundi wake. Kwa macho wakasema wameridhika na gari, lakini wanaomba watesti. Akati wanataka kutesti, nikaambia sasa ongeeni na mwenye gari awaruhusu ridhaa, awape ridhaa ya kutesti gari. Basi wakaongea na mwenye gari, mwenye gari akawapa ridhaa kwenda kutesti gari. Fundi wakati wanatoka niliwauliza, niliwaambia hii barabara sio salama sana. Fundi, naomba utesti gari. Lakini baada kuona mteja, baada ya kuona fundi wake anafahamiana na muuzaji na mmiliki wa gari, akasema naomba mimi ndo nitesti gari. Kwa hiyo akawa amekaa kwenye steering akawa anaendesha gari. Baada ya kutoka pale, sisi tulibaki eneo la tukio, mimi na mmiliki wa gari pamoja na wenzake ambao walikuwa wamesindikizana naye wawili. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki pale watu wanne. Baada ya muda kama dakika 20 25, tukaulizana pale, mbona wale bwana warudi? Yule mmiliki wa gari akamwambia wapigie simu wenzako. Baada ya mmiliki ule mwenzake sasa aliyobaki wale kati ya wale wawili, akampigia mmoja simu, akampigia mmoja wapo pale walioondoka kati ya fundi au ule mnunuzi. Simu iliita ikapokelewa, akamwambia mbona amrudi? Mmeenda Moshi nini? Au mmeenda wapi? Ilipokelewa jamaa, ule mpokeaji akasema wa jamaa wamepata ajali mbaya, njooni waini mara moja. Yule mwenzao akasema acha utani basi. Yaani kitu ambacho wote hatukuweza kuamini. Tukawasha gari yangu kuelekea gari liko pata ajali. Kwenda tukakuta pale kweli kuna ajali na askari walishafika pale kutoa huduma ya kwanza. Yule mnunuzi yeye alifariki pale pale. Ila yule fundi alifariki baada ya kupelekwa hospitali, akiwa njiani anapelekwa hospitali
Kulikuwa kuna umbali gani kutoka pale ambapo mlikuwa mnafanya biashara na hapo ambapo ajali ilitokea?
kama mita 200. Yeah.
Nini kilichofanya wewe pamoja na wenzako hamkupanda ile gari?
Nafikiri ni baada ya mnunuzi kususpect vile fundi wake anafahamiana na mwenye gari, wakahitaji uhuru yeye na fundi wake kutesti gari. Yeah.
Hadi wanaondoka pale hawakutaka mtu mwingine apande.
Hawakuhitaji mtu mwingine yoyote.
Ile gari ilikuwa inauzwa kwa thamani ya shilingi ngapi?
Ile gari ilikuwa inauzwa kwa thamani ya milioni 13.
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuniepusha na ajali ile, sababu hiyo imekuwa ni mara nyingi sisi wafanyabiashara tuna tabia ya kwenda kutesti gari na yule mnunuzi kwa ajili ya usalama. Maana mteja anayekuja umfahamu, huwezi kumkabidhi chombo aondoke nacho. Kwa hiyo lazima anaona kuwa ndani ya gari kwenye kutesti. Lakini kwa lile namshukuru Mwenyezi Mungu sikupanda. Na sielewi ni kwa nini, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna sababu ya mnunuzi kuja na fundi, fundi atesti mwenyewe gari amletee huyo mnunuzi taarifa gari hili liko ni zima au la shida 1 2 3, wafanye chaguzi na si mteja kutesti gari.